Sana watu wa kusifu na kuabudu. Unaweza kumchapia Yesu makofi mengi mengi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama ni makofi ya Yesu ulikuwa umesimama, yaongeze basi, yaongezeke zaidi. Haleluya. Hayo yalikuwa ni makofi ya waimbaji ambao wameimba. Tumpigie Yesu makofi tena na tena na tena. Mfalme wa utukufu, Mungu wa milele. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Baba, tunasema asante. Asante sababu uko hapa tena siku ya leo upate kuweza kutuhudumia kama ambavyo umekusudia. Unaweza kunisaidia kufungua kinywa chako kwa dakika moja kumshukuru Mungu, na kama unaweza kunena kwa lugha ndani ya dakika moja, fungua kinywa chako, tamka, omba katika roho yako, omba kwa dakika moja, sekunde 60 tu za kumshukuru Mungu na kuomba uwezesho wa Roho Mtakatifu. Ask God for the encounter in the name of the Lord Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina lipitalo majina yote. Rapa siga dia makuska paria sham romaska dia makoshe kedia makoska paria na makosigidia makura bashanda na mako randa rimakoske dia malanta rabakuske peria rama santo rama zile manto rama zirama shanda maloske peria gadia makoska para yana mazoga bia balandi ramakuske dia sharabakata rabazila baroske shalabakoria sanda rima mamasto dia balante reboska paria na makuzeki di makora baadia gataila magoske perimakanta rabakoria saya rima kanana na magosia balanta rabakori mante rebosika linda rabakoria santa ramano shana manono sigri de mahanta shalaba sobredia balante de bokoska di malanta rabakori katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Asante Yesu. In the name of the Lord Jesus Christ. Asante mfalme wa utukufu sababu uko hapa. Ubarikiwe Mungu wetu, tunakubariki Yesu Kristo. Utukufu ni wako, heshima na nguvu ni vya kwako Bwana Yesu. Utukufu ni wako e Bwana, pokea sifa zako Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo tutaomba tena kidogo, nasikia msukumo wa kuomba. Kwa hiyo tukae tuanze kujifunza maneno ya Mungu. Kwa nilikwambia uombe mtumishi wa Mungu akisha unaomba. Hapo kwa nyakati kama huu tuko kwa pamoja. Ikiwa tunaomba kwa pamoja kuna vitu vingi ambavyo vinatendeka tofauti na ukiwa unaomba mwenyewe. Letee Isaya 61. Haleluya. Leo ni siku yetu ya pili, tunaendelea na somo linalosema upako wa Roho Mtakatifu wa maandalizi. Na kwa wale ambao mlikuwepo siku ya jana, jana nilianza kutoa utangulizi kidogo jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anachukua nafasi katika kuya process katika mfumo mzima wa mchakato wa maisha yako hapa duniani mpaka siku ambayo utakufa au utaenda mbinguni. Kwa mfano halisi wa maisha ya Yesu, toka kuzaliwa kwa Yesu, mambo yote they were just processed by the power of the Holy Spirit. Hallelujah. Kwa kuishi kwake, kushinda kwake majaribu ya kila namna, changamoto zote alizokutana nazo, utagundua ni kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye. Haleluya. Au utagundua ni kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye, na hata kufufuka kwake na kupaa kwake, vyote hivyo vilikuwa processed na nguvu za Roho Mtakatifu. Naweza kuambia kwamba upako ni nguvu za Mungu zinazokusaidia kufanya jambo fulani ambalo liko katika mapenzi ya Mungu. Nikasema linatokana katika vitabu vya Agano la Kale. Utaona mara nyingi Mungu alikuwa akitaka kumteua mtu kwa ajili ya kazi fulani, alikuwa anampaka mafuta. Sasa nimepata msukumo wa kuongea kwamba Roho Mtakatifu sio mafuta, sababu wengine wanadhania labda Roho Mtakatifu ni mafuta, labda unaweza ukapewa mafuta ndio ukawa umepewa Roho Mtakatifu. Hapana, Roho Mtakatifu sio mafuta. Sawa jamani? Roho Mtakatifu ni mtu halisi ambaye anaweza akakaa ndani yako, anaweza akakaa juu yako. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu sio mafuta wala sio kitu chochote kile. Roho Mtakatifu ni mtu, the personality of God. Haya, leo tuendelee. Anasema Roho Bwana Mungu yu juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta nihubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwatibu au kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka huru hao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuagiza waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana, Ili atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya jana nileteni ile Samuel wa kwanza sura ya 10. Kuna kitu hapa nataka niendelee nacho kutokea tulipoishia jana. Alafu tuzungumze kitu cha leo na tupate nafasi ya kuomba tena kidogo. Siku ya jana nilizungumza mambo kadhaa ambayo nguvu za Roho Mtakatifu zikiwa juu yako zinafanya. Yako mambo mengi sana ukishukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaenda pamoja jamani. Yako mambo mengi sana hasa Roho Mtakatifu anapokuja kukupa upako wa maandalizi, kwa sababu at our age, katika umri ambao tunao, haleluya. Na watu wengine ambao labda wananifuatilia kwa njia ya mtandao, najua wengi ni vijana, miaka kuanzia 20 pale 18 mpaka miaka 35 ndio naona wengi wananifuatilia kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo Mungu anao makusudi makubwa sana katika maisha yako. Mungu anakusudia mambo mengi sana katika maisha yako. Hakuna mtu ambaye Mungu alimuumba ili aje akae duniani kiasala aondoke duniani kiasala. Isipokuwa kama wewe utaamua kukaa kiasala na uondoke kiasala, it is possible. Lakini katika ratiba ya Mungu na katika mfumo mzima ambao Mungu aliweka katika maisha yako, Mungu hakukusudia hayo mambo. Tunaenda pamoja jamani? Ni muhimu sana kutambua hiki kwamba mimi sikukusudiwa umaskini, sikukusudiwa kufa haraka, sikukusudiwa mambo mengi sana yapo ambayo yanaendelea katika maisha ya vijana wengi, katika maisha ya watu wengi, na baadaye yamkini hayo maisha ambao wanaishi wanakuja hadi kujutia baadaye. Sasa nimetambua kwamba kama ambavyo jana nilisema ni kwamba kuna namna hatujaweza kumtumia Roho Mtakatifu vizuri. Sababu ukiweza kumtumia Roho Mtakatifu kuna namna ambavyo mambo yako yatakuwa yanatendeka kwa utaratibu wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapa Samuel alichukua chupa ya mafuta akamnyunyuzia Sauli. Tulisoma jana eh? Unapoanzia hapo kwenye mabano anasema Mungu amekutia mafuta ili uwe mkuu. Tukasema mafuta ya Roho Mtakatifu yakiwa juu yako yanakupa ukuu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Jua mtu mwenye nguvu za Mungu hahitaji kujitangaza kwamba mimi nina nguvu za Mungu, hapana. Na hizi nguvu za Mungu ambazo nazisemea, jana nilisema kwamba Mungu amekusudia jambo fulani ndani yako, yamkini ni uongozi, uongozi labda wa serikali au uongozi ndani ya kanisa, au amekusudia kuja kuwa mfanyabiashara katika ufalme wa Mungu, amekusudia sijui kuja kuwa mtu gani, daktari bingwa, sijui mkurugenzi wa hospitali, sijui injinia, nani. Nguvu za Roho Mtakatifu zinatumika sehemu zote. Kwa hiyo sio kazania kwamba tunahitaji nguvu za Mungu sababu tunaenda kuimba, kwamba waimbaji ndio wanahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, kwamba akiimba pale watu wanyoshe mikono waanze kulia, au wahubiri sababu wanaweza kukutana na mapepo. Hapana. Au sijui watu gani ndani ya kanisa. Nguvu za Roho Mtakatifu kila mtu anatakiwa awe nazo, na tunazihitaji kwa ajili ya mambo yetu yote ambayo tunayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ningekuwa nafundisha lile udhihirisho wa roho saba za Mungu, ningeongea sana hapa, lakini kwa sababu hatuko hapo, ngoja niendelee na kitu ambacho tunacho hapo. Kwenye mabano anasema ili uwe mkuu, alafu anasema utamiliki na kuokoa. Hapo tunapata vitu vitatu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakiwa juu yako yanakupa ukuu, yanakupa umiliki, yanakupa nguvu ya kuokoa. Jana tukusoma mstari wa pili. Unagundua kwamba huyu jamaa mara ya kwanza amekutana na Samuel alipokuwa anaenda kutafuta punda wa baba yake, si ndio? Sauli alikutana na Samuel kwa mara ya kwanza pale ambapo punda wao walikuwa wamepotea. Baba yake akamwagiza aende akatafute punda. Sasa katika kwenda huko ndipo akakutana na Samuel akampaka mafuta na akaanza kumwambia hayo mambo. Alafu ukienda mstari wa pili inaletea matokeo mengine. Jana nilizungumza mstari wa 6 kwamba anasema utakutana na watu, tuanzie hapo hapo mstari wa 6 sababu nilizungumzia jana. Utakutana na watu wanatabiri na wewe utatabiri. Akasema kwamba nakwambia kwamba Roho Mtakatifu akiwa juu yako, mafuta yake, upako wake wa maandalizi, anakutengeneza unakuwa mtu mwingine ili ufanane na kusudi ambalo Mungu ameweka katika maisha yako. Utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Roho Mtakatifu. Ukija mstari wa pili sasa, ananiambia kwa habari ya vijana wengine ambao walienda wakamsaidia Sauli kutafuta punda, alafu akawapeleka nyumbani kwa kina Sauli. Mstari wa pili anasema utakapoondoka kwangu leo utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamini huko Selsa. Nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana, na tazama, na baba yako ameacha kufikiria habari za punda na anafikiria habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona hawa vijana wawili walienda, Sauli amekutana na Samuel amepakwa mafuta ili kuja kuwa mfalme. Watu wengine hatujui walipata mission wapi, hatujui walipata kusudi wapi, Lakini maandiko yanatuambia kwamba watu wengine, vijana wengine wawili walikuwa wanapita mtaani wakakutana na punda wa kina Sauli ambao Sauli alikuwa anawatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambao Sauli alikuwa anawatafuta, wakawapeleka kwa baba yake. Kwa baba yake na Sauli akapata punda ambao Sauli alikuwa ameenda kuwatafuta. Sauli alikuwa amekutana na upako wa Roho Mtakatifu. Alafu anasema ameacha kufikiria habari za punda, anakufikiria wewe sasa urudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha nini? Hawa ni destiny helpers. Hawa ni destiny helpers. Assignment ilikuwa kwa Sauli, wameinuka wengine kumsaidia assignment ambayo alikuwa amepewa. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho Roho Mtakatifu atakifanya katika maisha yako ni kukupa wasaidizi wa kuitimiza ndoto yako. Wasaidizi wa kuitimiza ndoto yako. Na hii ni changamoto kubwa sana kwa sisi vijana ambao ni watumishi. Sababu tunadhania kwamba ukishapata utumishi, ukishakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, basi unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Mungu atahitaji kuinua watu kwa ajili yako. Tunaenda pamoja eh? Hata kama uwe na mafuta kiasi gani. Upako wa Roho Mtakatifu una attract watu wengine, unafanya upate kibali, watu waone vitu vyako na wewe vina umuhimu. Upate kibali, ukubalike, favor, inaleta favor. Watu wengine wakupokee, wapokee huduma yako, wapokee kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kama ni uongozi, watu wengine wapokee uongozi ambao Mungu ameweka ndani yako. Kama ni ukuu, watu wengine wapokee ukuu ambao Mungu ameuweka ndani yako. Haleluya. Unamjua mtu mmoja anaitwa Sauli. Sauli, achana na huyu Sauli mfalme, kuna yule Sauli ambaye baadaye alikuja kuwa Paulo. Alikutana na Yesu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, si ndio? Lakini akakosa kibali mbele za mitume. Ilibidi Mungu ainue mtu mwingine wa kumsaidia kumtambulisha. Mungu akamuinua Barnaba. Haleluya. Tena wamekaa naomba mpaka Roho Mtakatifu asema nitengeni Sauli na Barnaba kwa kazi ambayo nimewaitia. Wanajua kabisa wote kuna ushuhuda kwamba Sauli amekutana na Yesu, lakini anaenda kwa mitume hapati kibali. Sasa huyu hatuwezi kumpokea, ipo siku atatugeukia, atatuua kama alivyokuwa anaua watu kwenye makanisa mengine, tusimpokee. Inabidi Barnaba ndo aje aseme habari zake. Kwa connection ambayo unahitaji duniani ni connection na Roho Mtakatifu tu. Hamna connection nyingine nje ya Roho Mtakatifu. Zingine huko zitaishia pabaya, zitakutoa kwenye utukufu wa Mungu na mambo mengine kama haya. Connection ambayo Mkristo anatakiwa kuwa nayo is just the connection between you and the Spirit of God. Mambo mengine kama ni watu Mungu wa kukuinua, watu wa kufanyia nini, watainuka tu baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuwa na upako lakini hauna kibali. Unaweza kuwa na upako mwingi sana lakini hauna kibali. Huduma haiendi, hakuna mtu ambaye anakupokea. Hii ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi, sababu wanadhania kwamba ukishakuwa na upako wa Roho Mtakatifu unakuwa na kila kitu, lakini sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo ngoja tuanze sasa kitu ambacho nataka nizungumze leo. Nataka tujifunze kwa habari ya watu wawili, maisha yao, jinsi ambavyo Mungu alikuwa anawaandaa kwa ufupi. Alafu nasikia msukumo wa kuomba hapa. Tuanze na mtu mmoja ambaye anaitwa Danieli. Najua Danieli tunamjua sana, si ndio? Eleza kitabu cha Danieli sura ya kwanza, tutasoma mstari wa 3, wa 4, wa 8 na wa 21. Habari za Danieli tunazijua kwamba ni watu ambao walichukuliwa wakapelekwa utumwani kule Babeli, na maandiko yanatuambia kwamba wakatakiwa kusoma chuo kwa miaka 3. Bwana asifiwe. Haleluya. Walitakiwa kusoma chuo kwa miaka 3. Anasema mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa watu mashuhuri. Unaona hapo, kabla hao watu hawajachaguliwa kwenda kusoma, kwa sababu Mungu alijua kabisa watakapoenda huko Babeli kuna kusudi ambalo Mungu amelipanga kwa ajili ya maisha ya kina Daniel. Kwa hiyo kabla hata hawajazaliwa, kama ambavyo Yeremia anasema kabla hujazaliwa ukiwa umebeba kusudi la Mungu, sasa Mungu anakujua na anakutakasa, anakutenga kwa ajili ya kusudi lake. Hao watu Mungu alianza kuwatafuta kutoka katika familia zao, wametoka katika uzao wa kifalme. Tunaenda pamoja? Mungu alikuwa ameanza kuwaandaa mapema, wanatoka katika uzao wa kifalme, watu mashuhuri. Alafu twende mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema vijana wasio na kasoro, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia awafundishe kusoma na kuandika lugha ya Wakaldayo. Kwa hiyo angalia vitu ambavyo vinatajwa. So kila mtu aliweza kuchaguliwa, hata kama sababu kuna vijana ambao mstari wa nyuma wametoka katika familia za kifalme na za kiungwana. Tunaenda pamoja jamani? Lakini kuna sifa zingine za ziada ambazo wanatakiwa wawe nazo.
Watu ambao hawana kasoro, wakija wakifanya utafiti huko wasikukute una kesi kesi. Tunaenda pamoja? Umetoka familia ya kichungaji unatakiwa upewe ofa, lakini una kesi kesi. Maana yake umekosa hiyo ofa. Asema wazuri wa uso wakikuta sura mbaya kazi kuisha. Wajuzi wa hekima, uelevu kwa sababu ya maarifa yao, watu wenye maarifa. Maana yake ni kwamba hawa watu walikotoka huko lazima wawe wamejibidiisha kutafuta maarifa. Tunaenda pamoja eh? So unakaa kaa tu unaulizwa kitu chochote kile katika ufalme wa Mungu hujui. Ni kama interview. Roho Mtakatifu anataka akupitishe kirahisi kwenye interview, lakini hausomi kwa bidii. Unauliza swali jepesi tu ambalo mtu yote anaweza kujua, alafu haujui. Sasa wataka akufanyie nini tena Roho Mtakatifu? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watakiwa ujibidiishe kuvijua. Tunaenda pamoja jamani? Haleluya. Ukiwa kwenye maandalizi lazima ujibidishe kutafuta maarifa. Ulimwengu wa roho unatawaliwa na watu wenye maarifa. Jinsi ambavyo unapata maarifa ya ulimwengu wa roho, hata nguvu za Mungu ndani yako, jinsi ambavyo unazidi kumfahamu Mungu, ndivyo ambavyo Mungu anakuwa halisi kwenye maisha yako. Kwa hiyo huwezi ukaona uhalisia wa Mungu if you don't have revelation of Christ. Ndio maana Paulo alikuwa anaombea watu wazidi kumjua Mungu. Kwenye kitabu kile cha Waefeso anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Anazungumza kwa habari ya ufahamu wenu jinsi ulivyo na ukuu wa uwezo wake ndani yenu mwaminio. Haleluya. Kwa hiyo kati ya assignment ambayo Roho Mtakatifu atakupa, search for knowledge. Utakapofikia hatua ya kuona kwamba unajua kila kitu, ujue hatima yako na Mungu sio kubwa sana. Kuna mahali pengi tu ambapo huwezi ukavuka. Sasa twende mstari wa 8. Unajua jinsi ambavyo Danieli alijitenga, si ndio? Akasema mimi sitakula chakula cha mfalme. Ha? Kwa hapa chuoni chakula cha mfalme ni kama mifumo ya maisha ambao watu wengine wanakuwa nayo. Unakuta ni vijana wenzako mpo nao sehemu moja, Mungu anakusudi na wewe kubwa sana. Kuna mifumo ambayo inakuwepo chuoni, kuna mifumo fulani ambayo vijana wengine wanakuwa nayo. Sasa kujitenga na kutokula chakula cha mfalme ni kusema kwamba hii mifumo ambao watu wenzangu wanaenda nayo, mimi sitaenda na hii mifumo. Tunaelewana watoto wa Yesu eh? Haleluya. Upako wa Roho Mtakatifu lazima ukutenge. Jana tulisoma Danieli lazima uone mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba mkuu wa matowashi awape ruhusa asijitie unajisi. Hautasikiza kitu chochote. Divai ni sawa na neno. Linaweza kuwa neno la Mungu au neno la adui. Divai ni neno lolote la Mungu au la adui. Taarifa zipi ambazo unakuwa nazo kila siku? Vitu gani ambavyo unavitafakari kila siku? Ndivyo ambavyo vinaweza vikaamua hatima yako ya baadaye. Sasa ukifika mstari wa 21, maandiko yananiambia kitu cha msingi sana ambacho nataka ukielewe katika somo la siku ya leo. Mstari wa 21 anasema hivi, anasema tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Danieli alidumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Na ukianzia sura ya 7, sura ya 8 na ya 9 na mpaka sura ya 12 ya kitabu cha Daniel ni kama vile marudio ya vitu ambavyo Daniel alikuwa anavipata, maono ambayo alikuwa anayapata katika falme tofauti tofauti. Sasa ufalme wa Babeli katika kile kipindi, aliyeanza kutawala katika kipindi, alienda kuwateka mateka hawa taifa la Israeli. Ukisoma vizuri kwa kitabu cha Wafalme wa Pili nadhani sura ya 20 na ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 20 na sura ya 14 inaeleza jinsi ambavyo wana wa Israeli walichukuliwa mateka, na mfalme alienda kuwachukua mateka ni mfalme Nebukadneza. Kwa alianza kutawala kipindi cha kina Daniel alikuwa ni mfalme Nebukadneza. Tunaenda pamoja watumishi wa Bwana Yesu. Baadaye Nebukadneza alijiinua sana, Mungu akamgeuza akili yake akawa kama mnyama. Akaja baadaye akarudi kwa Mungu na kutubu. Akaja akainuka tena mfalme aliyefuatia ambaye alikuwa anaitwa Belshaza. Tunaenda pamoja eh? Belshaza habari zake nzuri unazipata kuanzia sura ya 5 ya kitabu cha Daniel. Huyo mfalme Belshaza unajua alichukua vile vyombo ambavyo Mungu aliagiza watu wasivichukue, si ndio? Alipokunywa laana ikatoka kwa kinywa cha Daniel. Kama ulikuwa hujui sasa, haikutoka kwa Mungu, ilitoka kwa kinywa cha Daniel. Mene mene tekeli na peresi, ufalme wako Bwana ameupima kwenye mizani, umeonekana umepungua, kwa hiyo ameugawanya mara mbili, kwa Wamedi na kwa Wajemi, si ndio? Ukifika sura ya 5 hiyo mstari wa 30 na 31, maandiko yananiambia kwamba usiku ule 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 unabii ambao Daniel aliutoa mchana yake kwamba Bwana ameugawanya ufalme wako mara mbili kwa Wamedi na Uajemi. Maandiko yananiambia usiku ule ule jambo hilo likatokea, Belshaza akafa. Alafu aliuliwa actually na wafalme wengine. Mfalme aliyekuja kutawala baada yake alikuwa anaitwa Dario. Tunaenda pamoja eh? Kwa hiyo sura ya 6 inaanza kuelezea habari za Dario na jinsi ambavyo alianza kutengeneza serikali mpya, rules and regulation kwenye ufalme wake. Na Na baadaye akabadilisha hadi watu wa top 10 pale. Watu watatu, kati ya watu watatu wakuu Danieli naye alikuwa mmoja wapo. Tunaenda pamoja eh? Yaani alikuwa kama vile kama rais kwenye makamu wa rais anayefuatia baada ya rais hapo sijui ni nani sasa. Ndio alikuwa Daniel. Haleluya. Huo ulikuwa ni ufalme wa mfalme Dario. Haleluya. Mfalme Dario habari zake zinapoisha anakuja mfalme wa nne ambaye anaitwa Koresh. Kuanzia sura ya 7 pale inazungumzia kwa habari ya ufalme wa Koresh. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Sura ya kwanza maandiko yananiambia Daniel alidumu mpaka mwaka wa kwanza wa mfalme Koresh. Maana ni falme ngapi? Falme nne, si ndio eh? Okay. Falme nne. Twende Daniel hiyo sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3. Mstari wa 2 anasema, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao. Hao walikuwa ni top kwenye ufalme wa mfalme Dario. Daniel alikuwa naye ni mmoja wapo katika hao watatu. Anasema ili wakuu hao watoe hesabu kwao mfalme asipate hasara. Alafu kumbuka upako wa Roho Mtakatifu umemletea maandalizi yote katika sura ya kwanza, kumwandaa toka alipotokea, maarifa, kumwandaa kwa ajili ya kusudi la baadaye, na hatima ambayo Mungu alikuwa ameweka katika maisha ya Daniel ni kufikia mwaka wa kwanza wa mfalme nani? Koreshi. Tunaenda pamoja, usisahau. Yaani ndio ilikuwa Mungu aisha kusudi, sababu amezungumza kwenye sura ya kwanza, ni kama vile unabii umetolewa katika maisha ya Daniel kwamba huyu ataenda mpaka mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Hapa ipo katika ufalme wa tatu, mstari wa 3 sura ya 6 inasema, basi Daniel huyo alipata sifa kuliko wakubwa na watawala, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Anasema hivi, hem tusome kwa pamoja mstari 1 2 3, come on. Tulia hapo. Alipata sifa kuliko wakubwa kwa sababu gani? Bwana asifiwe. The spirit of excellence. Kwa kifupi ni kwamba angeweza kusema kwa kuwa Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Tuenda pamoja. Lakini kwenye Agano la Kale huwezi kukuta ameandika Roho Mtakatifu. Labda aseme roho yake Mtakatifu au Roho wa Mungu Mtakatifu, ila sio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema hapa Daniel was the best among them kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu alikuwa ndani kumsaidia nini? Kutimiza kusudi ambalo Mungu amemleta. Tunaenda pamoja eh? Haya, sasa niende haraka kidogo. Nitaka hapo uelewe ili ninapoendelea kuelezea hapa usipate shida sana. Roho Mtakatifu akawa juu ya Daniel kwa ajili ya kumsaidia kutimiza kusudi ambalo Mungu amemkusudia. Hapo vikaanza vita kati ya wale wakuu wengine na maisha ya Daniel. Wakaona sasa huyu ili tumkamate, tumbane maisha yake ya maombi. Si unajua eh? Wakasema kwamba wakaamua watengeneze sheria kwamba hamna mtu yote kuomba. Ila Daniel akaendelea kuomba. Kwa hiyo akashtakiwa. Aliposhtakiwa baadaye alifanyeje? Mnaosomaga Biblia, Daniel alifanyeje? Wengine anasemaje? Aliwekwa kwenye tanuru la moto. Ni watumishi nyinyi. Tanuru la moto, tanuru la moto, tanuru la moto. Kwa hiyo alitupwa kwenye tanuru la nini? La simba. Alitupwa kwenye tundu la simba, si ndio eh? Lakini wale simba hawakuweza kumwangamiza. Si ndio jamani? Bado tena, kwa sababu roho bora ilikuwa ndani yake. Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Sasa nisikilize. Roho Mtakatifu anaweza kuwa ndani yako kwa ajili ya kusaidia kutimiza kusudi fulani. Jana nilisema kwamba kuna roho zingine zitainuka kwa ajili ya kukuzuia kutimiza kusudi. Kama vile ambavyo Mungu anaachilia roho yake kukusaidia kufikia hatima fulani, shetani naye ana recruit spirits zingine, anaachilia roho zingine kuja kukushambulia. Nguvu ambayo utakuwa nayo ndio ambayo itaamua kwamba wewe unaishia wapi. Kama nguvu ya Roho Mtakatifu itakuwa kubwa zaidi ndani yako, maana yake roho zingine zozote zinazotaka kuharibu hatima yako hazitafanikiwa. Lakini yako zitafanikiwa. Tunaenda pamoja jamani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende mtu mwingine ambaye anaitwa Daudi, afu nieleze kwa undani hapa tupate nafasi ya kuomba. Ukisoma kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13, maandiko yananiambia Samuel alichukua chupa yenye mafuta akaenda akamnyunyizia Daudi. Na jana tulisoma kwamba anasema na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Aliponyunyiziwa tu mafuta, Huo ulikuwa ni upako wa maandalizi. Sura ya 16, Mungu anamwandaa Daudi kwa ajili ya kusudi ambalo ameliweka katika maisha yake. Alipomwagiwa tu yale mafuta, Biblia inaniambia kwamba roho ya Mungu ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Alipakwa mafuta kwanza kisirisiri, si ndio? Habari zake hakuna mtu ambaye alikuwa anajua isipokuwa familia yake tu, sababu ingeonekana mtu mwingine amepakwa mafuta kwamba Mungu anamwandaa mfalme mwingine, ingeinuka vita pale pale, Daudi angekufa mapema. Amepakwa mafuta kisirisiri. Huu ulikuwa ni upako wa maandalizi. Mungu anamwandaa Daudi kwa ajili ya kubeba kusudi kubwa. Haleluya, haleluya. Sura ya 17 habari za Daudi zinaanza kuenea. Ukianzia kwanza mstari wa kwanza inaeleza kwa habari ya vita kati ya Israel na Filisti, na unaona jinsi ambavyo Mungu alianza kumuinua Daudi. Alianza kumuinua Daudi. Mungu akamtumia baba yake, akamtuma apeleke chakula kwa kaka zake vitani. Akakuta yule Mfilisti yuko anatukana majeshi ya Mungu. Akasema ni nani huyu Mfilisti ambaye hajatahiriwa? Akampiga, akapata ushindi, si ndio? Jina la Daudi likaanza kuenea. Haleluya! Upako wa maandalizi unaleta ukuu. Usisahau vile vitu ambavyo tulivisoma jana. Unaanza kumuinua. Hakuhitaji kujitangaza kwa sababu taifa zima hakuna mtu ambaye alikuwa amefit kwenda kupigana na Goliath. Ilibidi apatikane mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili ya kusudi fulani. Ikabidi Mungu aanze kumpa ukuu Daudi taratibu. Akampiga Goliath hata kabla hajaanza kujitangaza sifa zake. Wanawake mtaani wakawa wanaimba Daudi ni zaidi ya Sauli, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upako ambao aliupata aliupokea kwa siri siri, alafu Roho Mtakatifu akaanza kumdhihirisha hadharani. Mungu anapokutana na wewe atakukuta kwa siri sana, atakukuta sehemu fulani. Yamkini hata watu ambao unakusudiwa kuja kuwa nao huko baadaye hawapo hapa saizi. Yamkini ni mke ni mume hata hayupo. Yamkini ni huduma ambavyo unaiona Mungu bado hajawahi kukuonesha. Kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa anaviandaa katika maisha yako vinakuwa kama ni fumbo. Kwa hiyo atataka akuprocess, akupeleke hatua kwa hatua. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Daudi akapakwa mafuta akaanza kupata ushindi. Alafu ukianza sura ya 18 kuna kitu ambacho tunatakiwa kujifunza katika maisha ya Daudi. Amepakwa mafuta, Mungu ameanza kumpa ukuu. Ghafla roho mbaya zinaanza kumuingia Sauli na watu wengine, Sauli pamoja na jeshi lake kuja kutaka kumwangamiza Daudi. Tunaenda pamoja? Wakati huo kumbuka, Mungu atainua destiny helpers. Mungu atainua wasaidizi wa hatima. Kama ambavyo tunaona Sauli alipata wasaidizi wawili wa hatima. Mungu anamuinua Jonathan ambaye ni mtoto wa pekee ambaye atakiwa arithi ufalme baada ya Sauli. Anainuka anakuwa rafiki wa Daudi kwa ajili ya kumtia moyo kwamba wewe ndiye ambaye Mungu amekusudia kwa ajili ya taifa la Israeli. Tunaelewana watumishi wa Bwana Yesu? Mungu akaanza kumuinua huyu. Hapo hapo baba yake akainua vita. Ukisoma sura hii ya 18 mstari wa 11 na wa 12 utaona Sauli alikuwa anamuita Daudi ampigie kinanda chake. Alafu ghafla kumbe anakusudia kumua, anachukua mkuki anamrushia. Vita zinainuka. Lakini kilichokuwa kinamsaidia kushinda vita si kwa sababu alikuwa ni mjanja sana, ni kwa sababu ya roho iliyokuwa inafanya kazi ndani yake. Kanisa, mnanielewa? Daniel hakushinda kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye hekima sana. Ndio maana anasema kuna roho bora iliyokuwa inafanya kazi ndani yake. Kwa hiyo katika safari yako ya hatima, katika mchakato ambao Mungu anakuandaa kwa ajili ya baadaye, kuna vita nyingi sana ambazo zitainuka, kuna roho nyingi sana ambazo zitainuka kukushambulia. Unaweza kuwa unajua ya kwamba mimi nashambuliwa na kitu fulani, mimi nashambuliwa na afya, mimi masomo yangu yana changamoto, mimi sijui kiroho changu cha changamoto. Kitu ambacho kinawindwa, hayawindwi masomo yako, inawindwa hatima ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Unaweza kuwa unakuta ukiwa shuleni unaumwa umwa sana, ukirudi nyumbani unakuwa mzima. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ambazo zinakuwa zinaachiliwa ili kila mahali ambapo unaenda zikutafute tu, zikuangushe, kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako lisipate kutimia. Sasa nini kitakufanya ushinde? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo itafanya kazi ndani yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama hujui, vijana, watu wengi wanakufa sana wakiwa vijana siku hizi. Watu wengi wanakufa wakiwa vijana. Kuna tendency fulani ambayo imeinuka, vijana wengi wanakufa, vijana wengi wanakufa. Vijana wengi wanapata magonjwa, vijana wengi walikuwa wanaenda vizuri na Mungu, ghafla wameacha kwenda mbele. Walikuwa wanamtumikia Mungu vizuri, ghafla wanajikuta moyo wa utumishi unakata. Walikuwa ni waombaji wazuri, ghafla wanajikuta moyo wa kuomba unakata. Walikuwa ni waimbaji wazuri, ghafla moyo wa kuomba, moyo wa kuimba, moyo wa kusimama na Mungu unakata. Anza kuchukulia maisha ya kawaida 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 kawaida. Anazania kwamba shetani anawinda kiroho chake. Hawindi tu kiroho chake, anawinda hatima ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Sababu unaweza kuendelea kusimama vizuri na Mungu lakini hatima ikawa tayari imepotea. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Unaweza kuwa uko vizuri na Mungu na unajua Yesu akija leo mbinguni utaenda, lakini kusudi ambalo Mungu alikuletea duniani likawa halipo tena katika maisha yako. Kwa hiyo shetani ataachilia roho kadha wa kadha. Utakutana na vita, utakutana na vita isiyokuwa ya mchezo. Utakutana na kama shetani anataka kukushambulia kwa njia ya ajali, ajali zitakuja juu yako. Kama ni watu wa kukushambulia, shetani ataleta watu wa kukushambulia. Kama ni watu fulani fulani wa kuja kuharibia masomo yako, watainuka. Kama ni walimu, walimu wako wanaweza kuwa chanzo cha vita. Wazazi wako wanaweza kuwa wamepenyezwa na shetani kuleta vita katika maisha yako. Nini kitakusaidia? Ni nguvu za Roho Mtakatifu zinazotenda kazi ndani yako. Haleluya! Ndio maana kuna muhimu sana ukiwa unajua kabisa kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu, yamkini najua au sijui. Ni muhimu sana kuwa unaomba maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu mara kwa mara. Utaomba leo, utaomba kesho, utaomba kesho kutwa, tunaomba mara kwa mara. Mungu, naomba Roho wako Mtakatifu anisaidie. Katika ulimwengu wa sasa hakuna Mkristo yote yule ambaye anaweza kuishi maisha ya extraordinary life isipokuwa umejazwa Roho Mtakatifu. Hakuna namna ambavyo unaweza kuishi extraordinary life. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu ambaye atembea katika viwango vikubwa kama huna Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa kijana ambaye unamtegemea Mungu, unasoma ukitegemea upate kazi, sijui uwe nani uwe nani kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Na kama kweli unatamani kuendelea kusimama katika kusudi la Mungu, la sivyo utakuwa kama vijana wengine tu, utaambiwa fanya hiki, leta rushwa ya kitu hiki, fanya na hivi, fanya na hivi. Kumbuka kitu ambacho kitakuwa kinawindwa, itawindwa hatima yako. Kitakachokusaidia ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inafanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu sio kwamba utapita katika bonde la uvuli wa mauti. Maandiko yananiambia utapita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini Bwana ataendelea kuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. No, ndio maana Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, kuna wakati unakuta anakukumbusha tu baadhi ya mistari ya Biblia. Unakuwa katika challenge fulani, unatamani kuamua uamuzi fulani, lakini anakuletea wazo ya kwamba usiamue hivi, hiki ni kitu kibaya. Unajikuta ghafla umejitia moyo kwa Bwana. Daudi mara kwa mara, maandiko yananiambia alikuwa anashukiwa na Roho Mtakatifu, anaanza kuongea neno la Mungu kwa ujasiri ndani yake. Kati ya kitu ambacho Roho Mtakatifu anafanya ndani yako ni kukutia moyo, kukutia moyo katika wakati wote, wakati mzuri, wakati mbaya. Roho Mtakatifu atakuwa anakutia moyo na kukumbusha mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Maandiko yanatuambia sisi hatuna roho ya dunia, tunaye Roho wa Mungu ambaye tumepewa na Mungu ili kusudi tupate kuweza kuyajua yale tuliyokirimiwa na Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuwa anakukumbusha, anakuambia hii njia si sahihi, pita huku. Hii njia si sahihi, pita huku. Yamkini unajua kuna nini au haujui. Akwambia usihofu, ikiwa unamwamini Mungu songa mbele, huko mbele kuna mafanikio. Haleluya. Daudi alikuwa anasema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Wakati akimtazama Sauli adui yake, kila saa anamrushia mishale. Akienda kujificha kwenye pango, anakuja anamtafuta. Akiangalia watu wanaomzunguka, ni watu ambao hawana pesa, ni watu ambao hawana majina, ni watu ambao ni maskini, watu waliodhulumiwa. Lakini bado maandiko yananiambia alikuwa anajitia moyo kwa Bwana kwamba hautakufa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ameweka kusudi ndani yako. Nami naongea kwamba usife kabla kusudi la Mungu halijatimia maishani mwako. Usife kabla kusudi la Mungu halijatimia. Usife kabla kusudi la Mungu halijatimia. Hakikisha kwamba hapa duniani unaishi mapenzi ya Mungu. Maandiko yananiambia kwamba Daudi akiisha kuyatimiza mapenzi ya Mungu, alilala pamoja na baba zake. Hakulala tu kiholela holela, alilala baada ya kuwa ametimiza mapenzi ya Mungu. Mwambie Mungu, mimi nitakufa baada ya kuwa nimeyatimiza mapenzi yako. Sitakufa tu kirahisi rahisi, sitakufa kwa ajali, sitakufa kwa magonjwa, sitakufa kwa kitu chochote. Nitakufa baada ya kuwa nimetimiza mapenzi yako katika maisha yangu. Kitakachokusaidia ni roho bora inayotenda kazi ndani yako. Unajua tukiwa hapa chuoni tunasoma vitu vingi vinaendelea huko. Wengi hamjui kwamba kuna watu wanakutana na vita isiyokuwa ya mchezo. Kuna watu wanakutana na vita. Ukiwa mtumishi wa Mungu utakuwa unaelewa kwamba kuna vita ambazo ni halisi. Yaani shetani anakuinda, akikukosa huku anakuleta huku. Akikukosa huku anakutafutia huku. Yaani kila sehemu shetani atakuwa anakuinda. Nini kitakusaidia? The power of the Holy Spirit. Nguvu za Mungu peke yake ndizo ambazo zinaweza kusaidia. Ndio maana upako wa Roho Mtakatifu ukiwa juu yako unakusaidia kushinda obstacle ambazo zitakuwepo njiani. Safari ya ukuu sio safari ya kutoka hapa na matola kwamba hakuna kizuizi njiani ambacho utakutana nacho. Hapana. Mungu itabidi akustabilize uje kuwa mtu halisi ambaye amekusudia kwa ajili ya kusudi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Daudi tunaona amepakwa mafuta. Niletee Samuel wa pili sura ya 5 mstari wa 3 tumalize hapa afu tuombe. Samuel wa pili sura ya 5 mstari wa 3.
Maandiko yananiambia kitu kingine, wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana. Alafu maandiko yananiambia wakamtia mafuta. Nisikize kwa makini, mtumishi wa Mungu. Mungu bado ana makusudi mema na wewe. Na yamkini wewe ni mtumishi wa Mungu mwenzangu unanisikiliza, unadhania umeanza kutembea na Mungu, kumbe unakuta hata bado hujaanza kutembea na Mungu. Unadhania kwamba Mungu amekuweka kwa ajili ya kitu fulani, kumbe Mungu hajakuweka hata huko. Anasema tunaona huko nyuma amepakwa mafuta ili awe mfalme. Yale mafuta hayakumpa ufalme, kumbuka. Amepakwa mafuta na Samueli, nabii wa Bwana, lakini hayo mafuta hayakumpa ufalme. Yalikuwa ni mafuta ya kumwandaa kushinda changamoto zozote zile kabla ya kuwa mfalme. Anakutana na wazee wengine ambao hatujui hata majina yao, hatujui ni akina nani. They were destiny helpers ambao wamepakwa mafuta na Bwana kwa ajili ya kumuinua Daudi. Anakutana na wazee Hebron, wanamwambia sasa wewe ndiye mfalme. Wanasema wakampaka mafuta ili awe mfalme. Na kuanzia hapo habari za Daudi kusimama kama mfalme ndipo ambapo zinaanza. Ndipo ambapo zinaanza. Sasa mafuta, kumbuka, ilikuwa ni ishara ya kushukiwa na Roho Mtakatifu. Kesho tutaomba ujazo wa Roho Mtakatifu kwa dakika chache. Naamini Mungu atatujaza. Haleluya. Ishara ya kushukiwa na Roho Mtakatifu inaanza kukupa kibali halisi mbele za watu. Inaanza kukupa kibali katika familia yako. Inakupa kibali kwa watu wengine wanaokuzunguka. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako hahitaji kujitangaza sana. Hahitaji kutumia nguvu nyingi sana. Mimi nakwambia ili neno usije ukalisahau kwamba kuna namna hatujajua kumtumia Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kwa hiyo tutakuwa kama watu wengine. Kuna namna tukijua kumtumia Roho Mtakatifu, tutaona Mungu ni huyo hapa tunatembea naye. Ndio maana naongea hivi ili kiu yako ya kumtaka Roho wa Mungu iwe kubwa kila siku. Usije ukajisahau. Hata ukiamka asubuhi ambie tu Roho Mtakatifu nisaidie katika siku ya leo. Ukitembea mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Ukienda kuimba mwambie Roho Mtakatifu tu mimi naomba tu nisaidie. Umwambie tu hivyo tu, Roho Mtakatifu mimi nakuhitaji. Naomba tu nisaidie Roho Mtakatifu. Kwa sababu katika ulimwengu wa sasa kutembea bila nguvu za Mungu ni hatari sana. Daudi akapakwa mafuta yanayompa kibali mbele za watu. Yesu asifiwe sana. Mimi nilijazwa Roho Mtakatifu mwaka 2015 nikiwa najiombea mwenyewe nyumbani. Kipindi hicho niko kidato cha 3. Nilikuwa nasikiaga tu habari za Roho Mtakatifu, masomo mengi ya Roho Mtakatifu nilikuwa nayasikiliza. Can you imagine, nilikuwa hata sijui mambo mengi ila nilikuwa naomba tu. Hivi Roho Mtakatifu, na mimi si unijaze. Nikawa naomba, yalikuwa maombi yangu. I used to pray every day. Kila siku nilikuwa naomba, Roho Mtakatifu naomba unijaze, unipe nguvu zako, unipe nguvu zako Roho Mtakatifu. Nipe nguvu zako, nipe nguvu zako. Nipe nguvu zako. Kwa mara nyingi utanikuta naomba tu Roho Mtakatifu nipe nguvu zako. Njoo ndani yangu Roho Mtakatifu. Njoo ndani yangu Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu. Kwa hiyo usiku mmoja nilikuwa naomba, nijua kabisa Roho Mtakatifu amenishukia. Haleluya. Na nakumbuka kuanzia hicho kipindi maisha yangu yalianza kubadilika taratibu. Yalianza kubadilika taratibu. Utumishi ulianza kubadilika taratibu. Taratibu. Mungu anabadilisha mtu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako asema anakugeuza, unakuwa mtu mwingine sawa sawa na kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Unageuzwa unakuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nikianza kuambia miujiza ambayo mimi at this age nimeifanya, unaweza kusema yani ulikuwa unapata wapi muda wa kufanya hayo yote? Nikianza kusimulia tu baadhi ya matukio ambayo nimeyafanya mwenyewe nikiwa nayasimamia mwenyewe, vitu miujiza ambayo nimeifanya kwa nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi ndani yangu, huwezi kuamini. Pengine utazania na kupigia story ya mtumishi fulani wa Mungu ambaye alifanya, lakini ni mingi sana, siwezi kueleza. Yesu asifiwe. Na hapo nilikuwa peke yangu naomba. Roho Mtakatifu alianza kunitambulisha kwa watu, alianza kunitambulisha kwa watu. Roho Mtakatifu analeta ukuu, usisahau. Analeta umiliki, anakupa nguvu ya kuokoa, anainua destiny helpers. Lakini pia anapokubatiza hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu, huwezi ukajua nini kipo kesho, huwezi kujua nini kipo kesho kutwa, huwezi kujua nini kipo mwakani. Ndio maana unatakiwa uwe umeshajiandaa na nguvu itakayokusaidia kushinda. Tunaelewana watoto wa Yesu? Kwa hiyo upako wa Roho Mtakatifu unakusaidia kushinda obstacle ambazo utakutana nazo. Nikianza kuambia obstacle ambazo nimekutana nazo pia huwezi kuamini, sababu ni kubwa, ni kubwa sana. Lakini Mungu alinisaidia kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako kubwa. Asante kwa uwezo wako na nguvu zako ambazo ziko hapa kutusaidia na kutuwezesha. Wewe ni Mungu wa neema, Mungu ambaye umejaa upendo. Roho Mtakatifu, tuendelea kujifunza uweponi mwako, tunaomba.
Zako ziendelee kuwa pamoja nasi, uwezo wako uendelee kutufunika, hekima yako Mungu endelee kuachiliwa katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Kusoma kitabu cha Esther sura ya kwanza na ya pili. Sura ya pili kuna kitu ambacho kimezungumzwa pale, kitu ambacho unatakiwa ukielewe utakapoenda kusoma kitabu cha Esther kwa muda wako, sababu vitu vingi vinaandikwa katika Biblia ni mifano, vinakuwa kama vivuli. Tunaenda pamoja eh? Unaposoma unatakiwa usome vitabu kwa sura ya Kristo Yesu, ndipo ambapo utapata uelewa mkubwa. Kwa hiyo Esther tunajua alikuja kuwa malkia baada ya Vashti, si ndio? Sura ya pili wanachukuliwa mabinti ambao hawajajiharibu wakawekwa katika jumba la mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma sura ya pili utaona kuna kitu ambacho kinatajwa pale kwamba alikaa katika nyumba ya mfalme kwa miezi 12 katika maandalizi. Katika huo muda wote wa maandalizi walikuwa ndio, ukisoma hapa kuna kitu ambacho anakiweka hapa ambacho usiposoma kwa jinsi ya Kristo huwezi kuelewa. Huo ni mstari wa 7. Naye alikuwa amemlea. Twende mstari wa 12. Anasema basi zamu ya kila mwanamwali kuingia kwa mfalme Ahasuero iliwadia baada ya kutayarishwa kulingana na sheria ya wanawake kwa miezi 12, kwa kuwa ndivyo zilivyotimia siku zao za utakaso, miezi 6 kwa mafuta ya manemane na miezi 6 kwa ajili ya manukato na vifaa vya utakaso vya wanawake. Mafuta. Hawa watu ambao aliyeweza kuya-apply haya mafuta vizuri ni Esther peke yake, ndio maana alipita. Mafuta ni nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaenda pamoja sababu lile lilikuwa ni kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha ya taifa la Israeli. Sababu kuna kitu ambacho kilikuwa kinaenda kutokea baadaye kwamba Wayahudi wote watakiwa wafe, si ndio? Kwa hiyo ilitakiwa Mungu aanze kuandaa mtu atakayeingia katika ufalme. Katika kuandaa Esther ikabidi awekwe chini ya maongozo ya Roho Mtakatifu kwa mwaka mmoja. Aliyeweza ni Esther, wengine wote walishindwa kukaa chini ya maongozo ya Roho Mtakatifu. Esther anasimama kwa ajili ya kanisa na Yesu Kristo anamaanishwa au Ahasuero anasimama badala ya Yesu Kristo kama mfalme wetu. Sisi kama kanisa na hatima ambazo ziko kwa ajili ya maisha yetu hapa duniani, ziwe nzuri au mbaya, tunakaaje katika ushirika na Roho Mtakatifu? Tunaenda pamoja eh? Katika hema ya kutanikia, ukisoma ile Waebrania sura ya 9 inaeleza kwamba palikuwa kuna sanduku la agano ambalo lilikuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana, si ndio eh? Mana inasimama badala ya neno la Mungu. Palikuwa kuna fimbo ya Haruni iliyochipuka. Fimbo ya Haruni inasimama badala ya maisha ya ukuhani ambayo ni maisha ya maombi na sadaka. Alafu na kuna kitu cha tatu, ukisoma mstari wa 4 Waebrania 9:4 pale. Kitu cha tatu ilikuwa zile mbao zenye amri, zenye maagizo. Maisha ya kuzitii amri za Mungu na maagizo ambayo watumishi wa Mungu wanaleta katika maisha yako ndio inamaanishwa. Afu sasa hivyo vitu vilikuwa vikitimia. Pale juu palikuwa kuna makerubi wa utukufu wanaokitia kitukufu, waliokuwa wanakitia utukufu kiti cha enzi pale. Na ile hema ya kutanikia katika patakatifu pa patakatifu, utaona ilikuwa likitokea jambo lolote lile, Roho Mtakatifu anashuka. Jana tulisoma kwenye ile Kutoka sura ya 34, ni sura 34, sura 40, sura 40, sorry. Jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa akishuka. Jambo lote likitaka kutokea ndani ya kambi, Roho Mtakatifu wanaona wingu la Mungu limeshuka kuanzia juu hadi chini. Wanajua hapa tusilete mchezo. Lakini angalia vitu vilivyokuwemo ndani yake. Vinatumika kama kivuli kukuambia wakati Mungu anakuandaa. Maarifa ni ya muhimu sana. Kujitenga, kujithaminisha, jithaminishe kwa ajili ya Mungu. Dhahabu, anasema kila kitu atataja hapo kwa dhahabu, dhahabu, dhahabu. Jana tulisoma kwamba kwenye nyumba ya Mungu vipo vyombo vya miti na vingine vya dhahabu, vingine vya shaba, vingine vina heshima, vingine havina heshima. Jitengeneze kuwa dhahabu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Jithaminishe maisha yako kwa Mungu. Pata nafasi ya kuwa na Mungu, wewe na Mungu muda mwingi. Tafakari mambo ya Mungu, mambo ambayo viongozi wanakupa, viongozi ambao Mungu ameweka duniani, ikiwa ni kanisani, ikiwa ni fellowship. Ndio maisha ya Mkristo ambaye anatamani kufika mbali na Mungu. Haleluya. Kwa kufanya hivyo unakuwa unajiongezea credit, credit, credit. Huwezi jua Mungu anakuandaa kwa ajili ya mwaka gani. Yamkini ni mwakani, yamkini miaka 2 ijayo, yamkini miaka 3 ijayo. Kitu ambacho atataka ndani yako ni kuwa tayari. Anakuandaa sasa. Wengine wanapata msukumo wa kuomba, kufunga. Yaani unasikia nifunge tu, nifunge. Unajua kuna wakati mimi nafunga afu sina hata ajenda ya kuombea. Yaani nahisi mbona najisikia kama hamu ya kufunga hivi.
Inabidi nifunge niombe. Kwa hiyo nikifika nyumbani nitaomba, kama ni kunena kwa lugha nitanena kwa lugha, nitanena kwa lugha. Yamkini leo unapata msukumo wa kuomba. Mungu anakustabilize. Tunaenda pamoja watumishi wa Bwana Yesu. Mungu anakustabilize. Simama tuombe kwa dakika chache. Tuna dakika 5 za kuomba hapa, naomba usitumie effective kuomba. Yule mpiga ngoma yuko wapi? Yesu asifiwe. Kesho tutaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna kitu nilitaka kuombea leo lakini Roho Mtakatifu amenizuia. Kuna watu ambao wanasumbuliwa na nguvu za giza. Actually nilijua leo.